Pia mimi nataka kuchukua fursa hii kuambia rafiki yangu waziri wa Interior Profesa Kindiki Kithure, wananchi wa Kenya wamekupatia all the necessary legal and administrative powers wewe kuchunga maisha ya Wanakenya, kuchunga mali ya Wanakenya na kumake sure kwamba kuna amani hapa Kenya. Waziri Profesa, you have spoken a lot. Umetoa speeches, umetoa threats. We want to see action from you. Tunataka kuona our perpetrators wote wanashikwa na wanawekwa ndani and the law takes its place. Hatuwezi kubali ya kwamba Wanakenya wanalipa loan kwa kutengeneza barabara ati alafu wachache in the name of maandamano wanakuja wanaharibu barabara yenyewe. It's not possible in our time. So waziri, we are giving you 24 hours to arraign in court and in police stations wale wote ambao jana waliharibu barabara wakiongozwa with their chief propagandist, with their chief mtu ile ya maandamano.